Wakati huu ndugu wasikilizaji, kwa majina anaitwa Saidi Jumanne Mtangi, mtaalamu wa tibalishe, chakula na mpango mlo kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma, ama unaweza ukaita clinical nutritionist and dietitian, unaweza ukaita hivyo kitaalamu. Sasa kwa wakati huu nitapenda kuwaelezea faida chache sana ambazo ni muhimu za bamia ama faida za bamia katika afya. Faida ya kwanza ya bamia, tunasema bamia inasaidia katika kuimarisha afya ya ngozi. Kwa sababu gani? Bamia ina aina ya vitamin ambayo inaitwa vitamin A. Hii vitamin A ambayo inapatikana katika bamia inasaidia katika kuzifanya seli za ngozi ziweze kuzaliana vizuri. Hivyo basi, kwa kuweza kuzaliana vizuri seli za ngozi inapunguza ngozi kubaki kuwa kavu au tunaita skin dryness au ngozi kuwa nyembamba. Lakini pia bamia linasaidia katika swala zima la kuona, katika macho, katika kuona. Kivipi? Tunasema kwamba ili mtu aweze kuona, yani process nzima ya kuona, ili mtu aweze kuona kuna compound katika jicho, katika retina ya jicho inaitwa rhodopsin. Sasa utengenezwaji wa hii rhodopsin manake inategemea na vitamin A. Kwa hiyo basi ukosefu wa vitamin A katika mwili unasababisha mtu anapata nini? Anapata uono hafifu, ambapo kitaalamu tunaita night blindness. Hivyo basi bamia ni muhimu sana katika kusaidia mtu aweze kuona vizuri kwa sababu ya vitamin A ambayo ipo ndani ya bamia. Lakini pia tunasema bamia inasaidia katika ugandaji wa damu ama kitaalamu tunaita blood clotting. Kwa sababu gani? Tunasema bamia kama bamia lina vitamin K. Hii vitamin K ni muhimu sana katika kuifanya damu iweze kufanya nini? Iweze kuganda. Na ndio maana watu wengi wenye ukosefu wa vitamin K huwa wana matatizo katika damu yao kuganda. Kitaalamu tunaita blood clotting disorders. Hivyo basi bamia ama okra ni muhimu sana katika kuifanya nini? Kuifanya damu kuganda. Maanake hiyo blood clotting disorders utakuta mtu labda akipata ajali au akipata jeraha, maanake damu inakuwa inamwagika nyingi au inachukua muda mrefu sana damu kufanya nini? Kuganda. Lakini pia faida ya tatu ya bamia, tunasema bamia inasaidia katika kupambana na oxidation ambayo inafanyika mwilini. Kivipi? Tunasema bamia imecontain compound ambazo zinaitwa nini? Zinaitwa polyphenols. Hizi polyphenols zina uwezo wa kupambana na sumu ambazo zinafanya nini? Ambazo zinazalishwa mwilini, kwa sababu mwili kitaalamu huwa mwili unazalisha nini? Unazalisha energy. Sasa katika uzalishaji wa energy huu mwili huwa kuna compound sumu ambazo zinazalishwa baada ya huko kuzalishwa kwa nini? Kwa hiyo energy. Hizo compound kitaalamu zinaitwa free radicals. Hizo free radicals zikienda katika tishu na seli nyingine za mwili, basi zinaziharibu au zinaua hizo seli au tishu nyingine za mwili. Kwa sasa bamia inasaidia katika kupambana na hizo sumu ambazo zinafanya nini? Zinazalishwa mwilini. Kwa hiyo inasaidia katika nini? Katika kupambana na hizo nini? Na hizo oxidation ambayo kitaalamu tunaita antioxidant effects. Lakini pia faida ya nne ama umuhimu wa nne wa bamia ni kwamba bamia inasaidia katika kupunguza matatizo ya moyo. Kivipi? Tunasema kwamba bamia yenyewe kama bamia, kwa sababu kwanza kabisa chanzo kikubwa cha matatizo ya moyo ama heart diseases kama masuala ya shinikizo ya juu ya damu yanasababishwa na ulaji wa mafuta mabaya ambayo tunaita rehemu, mafuta ya rehemu au kitaalamu tunaita cholesterol. Ulaji mwingi wa mafuta mabaya ama cholesterol huwa baadaye inapelekea matatizo ya moyo. Kivipi? Kwa sababu haya mafuta mabaya manake yanaenda yanaganda katika mirija ya damu, hivyo kusababisha damu ishindwe kupita vizuri katika mirija ya damu. Kwa hiyo bamia lenyewe linasaidia katika kupunguza matatizo hayo ya moyo, kwa sababu bamia lina uwezo wa kuzuia yale mafuta mabaya au rehemu yasifyonzwe kwa wingi kwenda mwilini, na badala yake kuyafanya yale mafuta yafanye nini? Yaweze kutoka kwenye mwili wa binadamu kupitia nini? Kupitia kinyesi. Kwa bamia inasaidia kwa kiasi kikubwa katika kupunguza matatizo ya nini? Ya moyo kama shinikizo la juu la damu kwa kuzuia ufyonzwaji wa rehemu au mafuta mabaya mwilini. Lakini pia faida ya tano ya bamia inasaidia katika kupambana na saratani au tunasema anti-cancer effects. Kivipi? Tafiti zinaonyesha kwamba, tafiti zilizofanywa na wataalamu zinaonyesha kwamba bamia ina compound au ina substances ambayo inaitwa lectin. Hii lectin kulingana na tafiti ambazo zimefanywa inaonekana kuzuia uzalianaji wa seli za saratani katika mwili. Kwa hiyo ulaji wa bamia unaweza ukamsaidia mtu kupunguza kupata matatizo ya saratani, kwa mfano saratani ya matiti, saratani ya utumbo mkubwa na saratani nyingi ambazo zinaweza kufanya nini, zinaweza zikatokea. Hivyo basi bamia inasaidia katika kupunguza nini? Kupunguza matatizo ya saratani au kupambana na saratani, kwa sababu ina uwezo wa kuzuia ukuaji wa nini? Wa seli za saratani mwilini. Faida ya sita ya bamia, tunasema kwamba bamia ina uwezo wa kupunguza sukari katika damu. Kivipi? Tunasema bamia kama bamia ndani yake ina nini? Ina makapi mlo au nyuzi nyuzi.
ambapo kitaalam tunaziita fibers. Hizi fibers zinasaidia unyonywaji wa sukari mwilini uende kwa taratibu. Yaani mtu anapokuwa anakula chakula, kwa kawaida chakula chochote kile ambacho mtu anakula, vyakula vingi ambavyo watu wanakula vina sukari nyingi sana ama vina sukari. Sasa bamia kama bamia huwa inazuia hii sukari isinyonywe kwa kiasi kikubwa kwenda katika nini? Kwenda katika mwili. Hivyo basi kumpunguzia mtu madhara ya kuja kupata magonjwa ya sukari hapo baadaye. Lakini pia faida ya sita ya bamia, tunasema kwamba bamia lina umuhimu sana katika wamama wajawazito. Kwa sababu gani? Tunasema bamia kama bamia lina vitamin B9, tunaita kitaalam folate au vitamin B9. Hii vitamin B9 ina umuhimu sana au inahitajika sana kwa wamama wajawazito, na ndio maana tafiti au wamama wajawazito wanatakiwa angalau kwa siku kufanya nini? Kula microgram 400 za nini? Za hivi vitamin. Sasa wamama wengi wanashindwa kupata hizi 400 microgram za folate kwa siku. Wanashindwaje kupata? Wanashindwa kupata kwa sababu wamama wengi wanashindwa kula vyakula ambavyo vina hivi vitamin ya nini? Ya folate. Hivyo kupelekea wamama wajawazito kuja kujifungua watoto wenye matatizo ya mgongo wazi na matatizo ya ubongo ambayo tunaita neural tube defects na hydrocephalus. Kwa hiyo bamia ama okra inasaidia kwa kiasi kikubwa kwa mama wajawazito kupunguza hayo matatizo ya mgongo wazi au neural tube defect na magonjwa ya nini? Na magonjwa ya ubongo ama hydrocephalus.